Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yes. Tunamshukuru Mungu kwa neema yake siku ya leo tena ambayo ametupa katika mji wa Kinyambuli, ikiwa ni siku yetu ya pili ya mkutano, lakini pia siku zetu nyingi kama siku ya tano hivi baada ya kufika hapa. Naomba ufumbe macho yako, nitamshukuru Mungu wakati tunaenda kupokea neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mwenyezi Mungu Baba wa mbinguni, asante kwa neema yako siku ya leo. Asante kwa kutupenda e Bwana watoto wako katika mji huu e Bwana. Lihimidiwe jina la kwako peke yako e Kristo, ambaye kwa wewe kila kitu kinashikamana e Bwana. Pokea sifa kwa ajili ya kutaniko la siku ya leo tunavyoenda kujifunza e Mfalme, tunaomba neema ya kwako ikawe pamoja nasi. Roho Mtakatifu, tufundishe sawa na makusudi yako kwa ajili ya sifa ya utukufu wa jina la kwako Yesu, ili wewe ukaimidiwe ndani ya mioyo ya watoto wako katika mji huu e Bwana, na wale uliowakusudia siku ya leo Yesu wakapokee neema ile ambayo uliachilia ulipokuwa ukiondoka e Bwana. Kwa utukufu wa jina lako Yesu ninaomba na kuamini, Mfalme mwema. Tuseme wote amen. Amen. Kama nilivyozungumza na kusema ya kwamba leo ni siku yetu ya pili. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kama nilivyokwisha kuzungumza na kusema ya kwamba leo ni siku yetu ya pili ya mkutano, ambapo tunakwenda na kichwa cha neno kinachozungumza ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana. Haleluya.
Amen.
Yesu Kristo ni Bwana.
Ni Bwana.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Jana tuliangalia kwa upana wake inamaanisha nini tukisema ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana, na tukaangalia kwa sehemu kubwa tukaona ya kwamba Yesu alidhihirika katika mwili ili aweze kunikomboa mimi au aweze kukukomboa wewe ambaye ulikuwa katika dhambi. Kwa kusudi la Yesu kuvaa mwili na kuacha kila aina ya marupurupu ambayo alikuwa nayo kule mbinguni akaja ulimwenguni, ilikuwa ni kwa ajili ya kunikomboa mimi na wewe ambaye tulikuwa kwenye dhambi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo leo tutaendelea zaidi na kichwa kinachosema ya kwamba anguko la mwanadamu. Jana nilipokuwa namalizia nilikwambia ya kwamba kwa sababu Yesu ni Bwana anaweza akamwokoa mwanadamu kutoka kwenye dhambi. Kwa sababu Yesu ni Bwana ameishinda mauti, kwa hiyo anaweza akamwokoa mwanadamu akamweka kwenye uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo tutaenda kuangalia sehemu ambayo inazungumza ya kwamba anguko la mwanadamu, anguko la mwanadamu.
Ndio.
Na nitaanza na maneno ya Mungu kutoka kwenye kitabu cha Mwanzo sura ile ya 3 ambayo wengi tumekuwa tukikisoma. Mwanzo sura ya 3 kuanzia ule mstari wa kwanza.
Mwanzo sura ya 3 mstari wa kwanza.
Yes.
Biblia inasema, basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliyowafanya Bwana Mungu.
Ndiyo. Yes.
Akamwambia mwanamke,
Akamwambia mwanamke, sikiliza hapo.
ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani?
Ndiyo.
Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustanini twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema, msiale wala msiyaguse, msije mkafa.
Yes.
Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, ninyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya.
Ndiyo.
Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala.
Yes. Yes.
Wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wa uchi.
Wakafumbuliwa macho wote wawili wakajijua kuwa wauchi. Ndiyo.
Wakashona majani ya mtini, wakajifanyia nguo.
Yes.
Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga.
Yes.
Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi? Akasema, nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. Akasema, ni nani aliyekwambia ya kuwa u uchi? Je, umekula wewe matunda ya mti niliyokuagiza usiale? Adamu akasema, huyo mwanamke ulionipa awe pamoja nami ndiye aliyenipa matunda ya mti huo nikala. Bwana Mungu akamwambia mwanamke, ni nini hili ulilofanya? Mwanamke akasema, nyoka alinidanganya nikala.
Ndiyo.
Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umeyafanya haya, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote na kuliko hayawani wote walioko mwituni.
Yes.
Kwa tumbo utakwenda na mavumbi utakula siku zote za maisha yako. Nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake. Huo utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino. Akamwambia mwanamke, hakika nitakuzidishia uchungu wako na kuzaa kwako kwa utungu utazaa watoto, na tamaa yako itakuwa kwa mumeo, naye atakutawala. Akamwambia Adamu, kwa kuwa umeisikiliza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nalikuagiza nikisema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako.
Ndiyo. Yes.
Michongoma na miiba itakuzalia, nawe utakula mboga za kondeni. Kwa jasho la uso wako utakula chakula, hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana u mavumbi wewe, nawe mavumbini utarudi. Mstari wa 20, Adamu akamwita mkewe jina lake Hawa, kwa kuwa yeye ndiye aliye mama yao wote walio hai. Bwana Mungu akawafanyia Adamu na mkewe mavazi ya ngozi akawavika.
Ishia hapo mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunakuja kuona ya kwamba mwanzo Mungu alimtengeneza Adamu na Hawa katika namna ambayo alikusudia angekaa kwenye uwepo wake kila wakati, alikusudia angekaa anazungukwa na kila kitu ambacho Mungu alikifanya kwenye bustani ya Eden. Kwa sababu ukisoma kwa maana ya Eden, anazungumza ni sehemu ambayo ilikuwa imejaa uwepo wa Mungu, ni sehemu ambayo ilikuwa iko satisfied, imejitosheleza na kila kitu. Kwa hiyo Mungu alipomfanya mwanadamu akamweka kwenye lile eneo la uwepo wake, ili kila wakati Mungu anapokuja kumtembelea mwanadamu amkute yuko kwenye mazingira ambayo ni uwepo wa kwake, ananufaika na kila kitu ambacho alikifanya Mungu. Lakini kuanzia Mwanzo sura ya 3 anakuja kuonyesha namna ambavyo nyoka alikuwa mwelevu kuliko wanyama wengine wote wa pale bustanini. Anasema nyoka akamwambia Hawa mama yetu, akamwambia ya kwamba hivi ni kweli Mungu alisema kila siku kila matunda ya mti utakufa? Kwa anawakumbusha lile neno ambalo Mungu aliwaambia, ingawa yeye alikuwa analipeleka kwa kinyume, akitaka kumtega Hawa ili aingie katika mtego ambao alikuwa amemwandalia. Na tunaona ya kwamba kuanzia pale Hawa akaanguka, akachukua akayatii maagizo ya Ibilisi.
Yes.
Na alivyoyatii maagizo ya Ibilisi, unakuja kuona ya kwamba akampelekea na mumewe. Biblia haizungumzi ya kwamba pale Hawa alipokula kuna kitu kilibadilika. Inakuja kuzungumza pale ambapo Adamu anakuja kula lile tunda ambalo Hawa amempelekea. Kwa Adamu anavyokula lile tunda, unaona mabadiliko yanaanza kutokea. Mara wanajikuta wako uchi, walikuwa waoni kitu chochote, lakini sasa wanajiona wako uchi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yes. Kwa hiyo kwa kuacha kumtii Mungu Adamu katika bustani ya Eden, tunaona ya kwamba Mungu anakuja anaachilia vitu ambavyo havikuwepo zamani. Ni kweli aliwaahidi ya kwamba siku yoyote mtakapokula matunda ya mti mtakufa. Sasa kwa sababu Hawa alikuwa haelewi, baada ya shetani kumshawishi akampelekea na mumewe akala. Mungu anakuja anawauliza, anawaambia mko wapi? Mbona sioni kwenye nafasi ambayo niliwaweka? Mbona sioni kwenye sehemu ambayo mliokuwa? Wanasema tulisikia sauti yako tukajificha. Nini kiliwafanya mjifiche? Mbona zamani tulikuwa tunazungumza kama kawaida? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo akatoka kwenye nafasi ambayo alikuwa nayo mwanzo, akatoka kwenye nafasi ambayo Mungu alimtengeneza atembee kwenye hiyo nafasi, akaingia kwenye nafasi ya kumtii Ibilisi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kupitia hapo tunaona mambo mengi yakaingia ulimwenguni, wakaanza kufa, wakaanza kupatwa na shida, wakaanza kupata kila aina ya kitu ambacho kilikuwa hakijatarajiwa na Mungu kiingie kwenye maisha yao.
Yes.
Tunaona kuanzia pale kukaanza kutokea laana mioyoni mwao, kukaanza kutokea laana baina yao. Mungu akawaambia, kwa sababu umesikiliza sauti ya nyoka, kuna hizi na hizi laana zitafuatana nanyi.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sio kwamba Mungu alikuwa anataka walani wao, no, kwa sababu walikuwa wametii kwa Ibilisi na kutokumtii Mungu.
Ndio.
Kwa kule kutokumtii Mungu kukaingiza laana ulimwenguni, kukaingiza machafuko ulimwenguni. Ndio maana tunazungumza kwa habari ya anguko.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunaposema kwa habari ya anguko la mwanadamu, ni matokeo yote ambayo yametokea baada ya Adamu kuasi kwenye bustani, kutoka kwenye mstari wa Mungu na kuingia kwenye mstari wa Shetani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Warumi sura ya 5 mstari wa 12.
Warumi sura ya 5 mstari wa 12.
Yes.
Biblia inasema, kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni,
Ndiyo. Anasema kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni,
na kwa dhambi hiyo mauti,
na kwa dhambi hiyo ikaleta mauti.
na hivyo mauti ikawafikia watu wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi.
Mauti ikawafikia watu wote bila kuchagua ni nani alihusika au nani hakuhusika. Anasema mauti ikawafikia wote kwa sababu wote wamefanya dhambi. Sasa ni watu wengi huwa wanajiuliza hili swali kwamba kwa nini Mungu alipitisha dhambi kutoka kwa Adam mpaka kwenye kizazi ambacho tuko nacho hii leo? Kwani sisi tulitenda dhambi gani? Kwani sisi tulifanya nini? Tulikuwepo enzi za Adam? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Watu wanalalamika kwamba kuna matokeo mbalimbali yanatokea ulimwenguni kwa sababu ya dhambi. Kuna vitu vinatokea ambavyo ndivyo sivyo, wengine wanalalamika, wanamlaumu Mungu. Kwa nini hichi kinatokea kwenye maisha yangu? Kwa nini hichi kinatokea kwenye ulimwengu? Kwa nini watu wanauana ulimwenguni? Kwa nini watu wanawaroga wenzao ulimwenguni? Kwa nini kuna shida za namna mbalimbali ulimwenguni? Anasema kwani sisi tulitenda nini kule bustanini? Tulikuwepo kule bustanini wakati Adamu na Hawa wanaasi? Watu wengi wanajiuliza swali hilo. Lakini ukisoma ule mstari wa mwisho ambao tumezungumza pale, anasema akamuita mke wake Hawa kwa sababu yeye ndiyo mama wa wote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo anasema kwa mtu mmoja dhambi ilikuja ulimwenguni, na kwa hiyo dhambi ikaleta mauti, kwa sababu wote wamefanya dhambi. Wote wamefanya dhambi. Sasa Adamu alikuwa ni kama chanzo cha kutokea wewe. Ndio maana kila mwanadamu anaitwa mwana wa Adamu, ambaye anamfananisha mwanadamu wa kwanza. Kwa ni mwana wa Adamu wa kwanza ambaye ni Adamu katika bustani. Lakini kuna Adamu wa pili ambaye ni Yesu Kristo, ambaye amekuja kusafisha kile ambacho Adamu alikikosea, lakini yeye hakukosea pale alipojaribiwa na Ibilisi.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Yes. Kwa hiyo Adamu wa kwanza alikosea pale bustanini, lakini Adamu wa pili ambaye ni Kristo mwenyewe alipokuja ulimwenguni akaenda jangwani, Ibilisi akamfuata akamjaribu katika sura ile ile ambayo alimjaribu Adamu mwanzo. Lakini anasema huyu mwana wa Adamu wa pili alikuwa na uwezo wa kumshinda Ibilisi kwa sababu alitambua hila ya mwovu na aliyokuwa anataka kuyafanya kwa watu wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa dhambi haikumshinda wala Ibilisi hakuweza kumshinda kwa sababu alitambua makusudi ya Ibilisi.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akasema usimjaribu Bwana Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yes. Kwa shetani anataka kumjaribu na Yesu pia, kwa sababu anajua akimjaribu na Yesu angeshindwa, wanadamu wasingekuwa kwenye raha yoyote ambayo Mungu aliwakusudia baadaye. Kwa anakuja kwa namna ile ile katika jangwa lile baada ya Yesu kufunga, anaona njaa, anaanza kumjaribu kwa chakula, anaanza kumjaribu kwa kitu gani? Anaanza kumjaribu kwa fahari za ulimwengu, ukinisujudia nitakupa hivi vyote. Lakini Adamu wa pili alikuwa mwelevu. Adamu wa pili alikuwa amejaa hekima za kimungu zaidi ya hekima yoyote. Anasema imeandikwa, muamini Mungu mmoja tu, imeandikwa msujudie yeye.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Huyu ndiye tumaini letu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yes, Adamu wa kwanza aliasi, lakini tunaye Adamu wa pili ambaye amezaliwa katika mwili. Huyu ni Yesu Kristo ambaye yeye alishinda yote.
Yes. Yes.
Haleluya.
Amen.
Yes. Kwa hiyo kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa hiyo dhambi ikasababisha mauti, ikasababisha kifo, ikasababisha machafuko yote unayoyaona. Watu wakaanza kuuana. Tunaona tu kwenye Mwanzo ile sura ya 4 pale kuendelea, anaanza kuzungumza kwa habari za Kaini na Abeli. Baada ya Abeli kumtolea Mungu sadaka ya kupendeza, Kaini anaanza kujaa wivu ndani yake, anatamani kumuua Abeli. Anatamani kumwangamiza Abeli na akamuua Abeli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa dhambi ikaanza kutawala kutoka kipindi hicho mpaka kufikia kipindi hicho ambacho tunaishi sasa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kupitia mtu mmoja pale bustanini, anasema dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa hiyo dhambi ikaleta mauti, kwa sababu wote wamefanya dhambi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 na 27.
Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 na 27.
Yes.
Biblia inasema, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu.
Yes. Ndiyo. Na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Kwa hiyo Mungu alipomuumba mwanadamu alitamani awe kama, kwa Kiingereza tunasema reflection, aakisi ama akisi Mungu. Kwa alimuumba Mungu kwa mfano wake.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Endelea.
Kwa sura yetu,
Kwa sura yetu
wakatawale samaki wa baharini
wakatawale. Kwa hiyo Mungu alipomuumba mwanadamu alimuumba akiwa na mamlaka kamili ya kutawala. Alimuumba akiwa na mamlaka kamili ya kutawala vitu vyote ambavyo Mungu alikuwa amevifanya.
na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi.
Na ndege wa angani na wanyama. Yes.
Mungu akaumba mtu kwa mfano wake,
Mungu akaumba mtu kwa mfano wake.
kwa mfano wa Mungu alimuumba
Kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamke, mwanaume na mwanamke.
mwanaume na mwanamke aliwaumba.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Mungu alipomuumba mwanadamu alimtengeneza ili awe kama mfano wake.
Amen.
Anapotembea kwenye ulimwengu awe reflection ya yeye mwenyewe, awe anamwakisi Mungu, awe anatembea katika sura ambayo mtu mwingine akimtazama anaona anatengeneza sifa fulani ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu jana tulizungumza tukasema ya kwamba jina lile Bwana maana yake ni mfalme au mtawala. Kwa Mungu alivyomtengeneza mwanadamu akamtengeneza aje atawale, alimtengeneza katika sura yake, alimtengeneza katika mfano wake ili aje atawale katika ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini dhambi ilipoingia ulimwenguni ikamtenga mwanadamu kutoka kwenye nafasi aliyokuwa nayo, ikamtoa kwenye nafasi aliyokuwa nayo ya kiutawala. Yeye akabaki anatawaliwa na mazingira. Badala ya yeye kutawala mazingira, mwanadamu akabaki anatawaliwa na mazingira. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akatoka kwenye ule utawala, akatoka kwenye kule kutawala, akatoka kwenye ile nafasi ya Mungu. Alikuwa na uwezo wa kukomandi vitu vinatokea, alikuwa na uwezo wa kuamuru vitu vinatokea, lakini dhambi ilipoingia ikamtoa kwenye ile nafasi. Akatoka kwenye nafasi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na machafuko yote unayoyaona yakaingia kwa sababu alikubali kumtii Ibilisi kuliko kumtii Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Mungu alimuumba mwanadamu atembee katika upendo wa kwake.
Amen.
Alimuumba mwanadamu aishi katika sura ya kwake, akiwa anaonyesha kile ambacho Mungu ndiye kwenye maisha haya.
Yes.
Lakini dhambi ilipoingia ikachafua kila aina ya kitu ambacho Mungu alikuwa amekifanya kwa maisha ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yes. Kwa hiyo akatoka kwenye nafasi, akaanza kuugua, akaanza kufa, miaka ikaanza kupungua, magonjwa yakaingia ulimwenguni, watu wakaanza kuuana wao kwa wao, watu wakaanza kurogana wao kwa wao, watu wakaanza kutupiana kila aina ya ubaya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yes. Kwa hiyo baada ya Adamu kuasi akatoka kwenye nafasi. Na Mungu alimuumba Adamu kama awe, kwa lugha ya kawaida ningesema ndiye angekuwa Mungu wa dunia, kwa sababu alikuwa amepewa mamlaka yote ulimwenguni. Alikuwa amepewa mamlaka kwenye ulimwengu. Alikuwa amepewa nafasi kwenye ulimwengu. Mungu anavyotawala mbinguni, basi na Adamu anavyotawala duniani ni kama Mungu anatawala duniani kupitia Adamu.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa alipomtii shetani, akauza ule uungu, akamkabidhi shetani mamlaka ambayo Mungu alikuwa amempa kwenye ulimwengu.
Amen.
Ndio maana shetani anaitwa Mungu wa dunia hii. Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yes. Warumi sura ya 3 mstari wa 23 mpaka 24.
Warumi sura ya 3 mstari wa 23.
Yes.
Biblia inasema, kwa sababu wote wamefanya dhambi
Ndio. Anasema kwa sababu wote wamefanya dhambi, sio baadhi, wote wamefanya dhambi, ndio,
na kupungukiwa na utukufu wa Mungu,
na kupungukiwa na utukufu wa Mungu.
wanahesabiwa haki bure kwa neema yake, kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu.
Yes. Kwa njia ya ukombozi iliyo katika Kristo Yesu. Lakini natamani uone hiyo pati ya kwanza, kwa sababu hiyo pati ya pili tunaijia hapo baadaye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema kwa maana wote wamefanya dhambi, kwa maana wote ulimwenguni humu wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Kwa Mungu alimtengeneza mwanadamu aonyeshe utukufu wa Mungu kwenye ulimwengu, lakini mwanadamu alipoasi, anasema utukufu ukapungua.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Utukufu ukapungua, akapungukiwa na utukufu wa Mungu. Ile asili ya uungu ikapotea ndani yake, akatoka kwenye mstari wa Mungu. Kwa hiyo utukufu wa Mungu ukampungukia, kwa sababu wote wamefanya dhambi. Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 3 mpaka wa 5.
Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 3.
Ndio.
Biblia inasema, lakini ikiwa injili yetu imesitirika,
Ikiwa injili yetu imesitirika, Paulo anazungumza kwa Wakorinto, ndio.
Imesitirika kwa hao wanaopotea.
Imesitirika kwa hao wanaopotea,
ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikira zao wasioamini.
Yes.
Isiwazukie nuru ya injili ya utukufu wa Kristo aliye sura yake Mungu.
Yes.
Kwa maana hatujihubiri wenyewe, bali Kristo Yesu ya kuwa ni Bwana, na sisi wenyewe kuwa tu watumishi wenu kwa ajili ya Yesu.
Yes.